Wakazi katika kaunti ya Tana River wameitaka serikali kushughulikia barabara zilizovurugwa na mafuriko ili kurahisisha usafiri na kudumisha usalama pale wanaposafiri. Wamewataka wanakandarasi wanaoletwa kuweka bayana utendakazi wao, wakisema kuwa barabara za Tana River zimekuwa zikitumika kama kitega uchumi cha mabwenyenye wanaofanya kazi duni na kuathiri pakubwa wakazi wa mashinani hiyo.
Je, barabara za Tana River ni kitega uchumi kwa baadhi ya wanakandarasi katika serikali? Ndilo swala nyeti wanalojiuliza wakazi wa Tana River, kwani miaka 10 tangu kuvunjika kwa barabara ya Bilbil mpaka sasa barabara hiyo haijaweza kutengenezwa. Miaka 3 tangu kutokea El Nino na kuvunja barabara hii ya kutoka Kone kuelekea Laza, ndipo sasa mwanakandarasi ameweza kuibuka na kuanza kukarabati barabara hii. Hata hivyo, wakazi wa eneo hili wana dukuduku kubwa na dukuduku nyingi, kwani wanajiuliza kwa nini mwanakandarasi huyu hajaweza kujitambulisha, na je, ataweza kufanya kazi inayostahili na iliyo na wastani wake, ama atafanya kazi ovyo kama wanakandarasi wengine na kuacha barabara hii katika mashaka ya mara kwa mara. Tumeweza kuzungumza na baadhi yao wakatueleza dukuduku walizonazo.
Hii barabara yetu ya Mikinduni Ward, hii barabara vile imekaa tangu El Nino, mfuriko ilipokuja imeharibu kila kitu, na hii barabara imesababisha maafa mengi sana, mara bodaboda kugongana, mara kupoteza watu, wamepoteza maisha, karibu almost watu 4 walipoteza maisha. Hii barabara imekaa sana, na si kama serikali kuu naona imetuacha sana kama wakazi wa Tana River. Na hii barabara wacha hii peke yake, kuna hata ile ya Bilbil, hata hiyo nayo imeachwa, nayo ina hatari. Ukiangalia upande wa usafiri, tuko na wakulima wenye wako na mabiashara, imekuwa hata ni shida kusafirisha mazao yao kupeleka kwa soko. Kwa hivyo sisi tunaomba kama serikali ituangalie sisi kama wakazi wa Tana River.
Barabara za Tana River zinachukuliwa kama kitega uchumi, kwa sababu wale wengine ambao kandarasi wanaopatiwa pale, wengi ambao ni wale ambao hawajiwezi, na wengine hata unapata kwamba hata wanakimbia engineers, wanakuja na engineer ambao ni fake, na ndio unaona hata tarmac road ya highway enyewe is not the standard ya ile highway zingine, kwa sababu it must be having a standard katika masuala mambo ya highway. Na unapata baada ya miezi kadhaa barabara imetengenezwa, watu wamelipwa mamilioni ya pesa, lakini baada ya muda mdogo mchache tu unapata barabara imefanya nini? Imekuwa na potholes, imebomoka bomoka kila mahali, na unaona kwamba ni ati imeweza kukuwa certified na contractor na kwa malipo ya kulipwa. Hata hiyo ndio nakwambia ni kitega uchumi.
Tunaomba barabara zetu zitengenezwe. Kama hii barabara iliyo hapa nyuma yangu sasa hivi tunaona inatengenezwa, lakini imechukua over 3 years. Tumepoteza hapa vijana zaidi ya 5 kwa sababu ya barabara mbovu. Mtu mgeni akipita hajui wapi kuna shimo, wapi kuna hatari. Kwa hiyo ombi langu, wale zile sekta zinazohusika na kurekebisha na kutengeneza barabara, KENHA, KERA na KURA, tunaomba mtufanyie bidii, mtutengezee barabara zetu. Na pia hii inayotengenezwa hapa, I hope they are constructing something durable.
Kadri ukarabati huu unavyoendelea katika eneo hili la barabara ya Kone kuelekea Laza, wakazi na wanaharakati katika eneo hili wametaka mwanakandarasi huyu na wakandarasi wengine watakaopatiwa barabara za kaunti ya Tana River kuweka wazi utendakazi wao ili kurahisisha uwajibikaji. Steven Oduor, NTV Mashinani, kaunti ya Tana River.
Asante sana Steve Odor, mtazamaji wangu huyo ndiye tunayemtegemea sana mashinani hiyo ya Tana River kupaza sauti. Kila siku nakwambia Tanawi, kumbuka unaweza kuuza sera ya kijiji chako kwa kutumia ulichokutana nacho.